Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ni siku nyingine tena tunakutana kwenye kipindi chetu pendwa cha Men Wearing Decoration ambayo inapatikana kwenye channel yako ya Omix TV Online. Usisahau kutufuatilia ili kupata vitu vizuri tu vinavyohusiana na mambo au mapambo ya bwana harusi au mapambo ya harusi kwa upande wa wanaume. Na leo tumekuja katika brandi kubwa ama ofisi kubwa ya Suit Zanzibar. Kama unavyoona ofisi imesheheni suti nyingi nyingi kali. Na kusihi ungana nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho wa kipindi hichi kupata vitu ambavyo hujawahi kuvisikia popote pale. Nipo na kijana wangu ama bosi wangu, atajitambulisha majina yake na shughuli ambayo anaifanya kwenye ofisi hii. Bosi wangu, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina natambulikana kama Suhel bin Ali au ukipenda nite CEO Suit Zanzibar. Ofisi yetu inajishughulisha na masuala mbalimbali ikiwemo kukodisha, kuuza na kushonesha. Ofisi yetu inapatikana kwa Mchina Getini. Ukifika ofisini kwetu kuna huduma mbalimbali ambazo tunazitoa hapa. Kuna huduma ya ukodishaji suti za mabwana harusi, kuna huduma ya ushonaji suti za mabwana harusi au special suit kwa ajili ya office au safari suit. Pia tunakodisha suit kwa ajili ya location. Wewe tu mwenyewe unataka kuhudumiwa kwa upande gani?
Okay, labda tuanze maswali mawili matatu tujadili hapa. Tumekuja kwenye ofisi yako tupate kujua kwa upande wa suti ambazo wewe unatoa, una suti ya aina gani na suti za aina gani na za aina gani ambazo zinapatikana ndani ya ofisi yako kwa majina?
Haya, ofisi yangu mimi ina suit 5 mpaka 4. Suti ya kwanza inatambulika kwa jina la single button. Single button hiyo, ndugu msikilizaji, unaweza kuivaa kwenye harusi na pia kwa ajili ya ofisini. Inategemea tu mwenyewe unataka uvae kwenye shughuli gani. Pia kuna two button. Two button pia unaweza kuivaa harusini na pia ofisini. Kuna four button na six button. Four button hii sana watu wanavaa wakienda kwenye mialiko ya maharusi, sio bwana harusi, mialiko ya harusi. Six button unaweza kuvaa ukiwa umealikwa harusi au wewe bwana harusi. Pia ofisini sio sana, lakini ukihitaji kuvaa haitokuacha. Lakini special yake ni bwana harusi na ukiwa umealikwa harusi.
Okay, labda tumeshajua sawa aina za suti ambazo zinapatikana kwenye ofisi yako. Labda utuweke wazi kuanzia bei zako na utaratibu wa unavouza na unavyokodisha ukoje?
Haya, huduma zetu au bei zetu sio hali, kwa sababu tunachotaka sisi kwamba mteja wetu apendeze, lakini asipendeze kwa kulalamika. Bei zetu ni nafuu, sio kubwa wala si ndogo. Sikuumize sana. Ukihitaji uhakika, fika ofisini basi utapata unachokitaka.
Okay. Japokuwa hajatutajia bei, lakini usiogope ndugu mtazamaji, fika Suit Zanzibar ili upendeze. Okay. Unamsikia jamaa anaongea kwa kujiamini kabisa. Kwa maana hiyo, na wewe ili kuthibitisha hilo, fika hapa Suit Zanzibar ili kujipatia aina ya suti mbalimbali. Labda tuende upande mwingine, labda ikiwa kuna mtu nje hapa anahitaji kufungua ofisi kama yako, vitu gani muhimu vya kujipanga navyo labda ili aweze kufungua brandi kubwa kama hii?
Haya, unajua kwa ofisi kama hizi ni tofauti na zile ofisi za kuuza sema mchele au kuuza mafuta au vitu vingine, lakini ofisi ya suti ni ofisi ambayo unatakiwa mtu uwe na ujuzi, kwamba mtu anatoka huko hajui suti gani atavaa kwa ajili ya harusi yake ili apendeze, anakuja kwako wewe, wewe ndio unamfanya yule mteja wako apendeze. Imetokea amekuja alafu ukawa hujui nini avae apendeze, inakuwa haileti neno zuri au maana nzuri, kwa sababu unapotaka kufungua ofisi ya masuala ya design au masuala ya masuti lazima uwe na taaluma,
Yaani uwe na ujuzi.
uwe na ujuzi, aidha
Okay. Kwa kitu cha mwanzo ni kuwa na ujuzi.
ukasomee au uwatafute watu ambao wanajua haya mambo, ukae nao chini wakuelekeze.
Hicho cha kwanza ni cha muhimu, lazima uwe na ujuzi ili mtu ujue anavaa vipi ili apendeze. Kitu cha pili, uwe na mtaji, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, suit tofauti na maduka mengine. Suit mtaji wake at least ili uweze kufungua duka uwe na milioni 15 mpaka 13. Hizo ndo at least kwa maana kimaskini maskini, lakini unaweza kufanya kitu kidogo kikapendeza.
Kama tulivyomsikia bosi wetu hapa, kitu cha mwanzo lazima kwanza ukitaka kufungua ofisi kama hii, kwanza uwe na ujuzi. Cha pili uwe na budget ambayo itakutosheleza kuweza kufungua ofisi kama hii. Labda swali la mwisho la uchokozi, lakini kwa upande wako wewe labda ilianzaanzaje mpaka ukafikia hatua hii ya kufungua ofisi kama hii? Ulianza na suti ngapi? Labda na tai ama na yanahusiana na suti, ilikuwaje kwaje?
Ndugu msikilizaji, kwenye maisha hakuna kitu rahisi. Ili upate basi uumie, inategemea tu utaumia kwa njia gani, lakini hakuna mafanikio ya rahisi. Kwamba mpaka kufikia hatua nimeweza kufungua ofisi kama hii. Mwanzo nilianza na suit mbili. Nilikuwa na fundi ambaye naenda kuchukua vitambaa, anakuja ananidesignia suit, ile suit nazikodisha. Mwanzo kwa bei rahisi kwa sababu ndio natafuta. Ila kila siku watu wakipata kujua kuna kumbe mtu fulani ana suit, kuna mtu fulani ana suit. Imefikia hatua mpaka Mungu amewezesha, nimeweza kumiliki ofisi yangu mwenyewe. Inapatikana kwa Mchina Getini, Suit Zanzibar. Kwa hiyo hakuna mafanikio ya rahisi.
Kama tulivyomsikia hapa bosi wangu, haso zake mpaka kufikia kufungua ofisi kubwa kama hii, na sasa hivi anapokea oda za watu tofauti tofauti za maharusi, za birthday na shughuli nyingine tofauti tofauti. Labda kwa kufungia tu swali langu la mwisho, ikiwa mtu kama mimi nahitaji kupata suti ya harusi, suti gani ambayo itanifaa? Tai gani, kiatu gani ambacho kitakuwa kizuri kwangu mimi kwa upande wa harusi?
Haya, kwa kuangalia kwamba unajua rangi ndo zinazompendezesha mtu katika nafasi aliyolivaa.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe ndugu mtangazaji, suti ambayo itakupendeza ni suti white black, maroon kwa white na blue dark. Kwa sababu kuna rangi mtu ukimvisha hazimtupi automatic.
Blue dye. Okay. Na kwa upande wa suti za kike pia zinapatikana?
Suti za kike hapa sisi tunazo, lakini za kushona, kwamba tunapopokea oda mtu anahitaji kushonewa mwanamke, tunamshonea.
Okay. Na mapambo mengine mbali na suti, mapambo gani ambayo kwa upande wa bwana harusi ambayo atayapata hapa Suit Zanzibar?
Haya, bwana harusi anapokuja ofisini kwetu, cha kwanza kumuuliza kwamba unahitaji suit kwa ajili ya shughuli gani, kwa sababu wengine wanavaa kwa ajili ya usiku wa zawadi, wengine wanavaa kwa ajili ya reception, wengine wanavaa kwa ajili ya chai. Inategemea anataka suit kwa ajili ya shughuli gani. Sisi tutamshauri, ikiwa anataka suit kwa ajili ya reception tutamshauri, ikiwa anataka suit kwa ajili ya chai pia tutamshauri nini avae ili apendeze. Haya.
Okay. Labda kwa upande wa holini, ikiwa bwana harusi anataka kwenda holini, unamshauri suti gani avae ili impendeze na mapambo gani zaidi aongezee ili aboreshe ule umaridadi wake siku ya harusi yake?
Ofisini kwetu kuna mapambo ya aina tofauti tofauti. Kuna viua, kuna necktie, kuna chaini. Si chaini zile za kuvaa shingoni, hamna, ni chaini special kwa ajili ya harusi. Kwa bila shaka mtu akivaa ilo vazi, mtu anajua kweli huu ni bwana harusi, kwamba imemtofautisha mapambo yake ambayo amelipendezeshwa kwa hapa ofisini kwetu.
Okay. Na aina gani nyingine ya mapambo ukitoa hayo au ni hayo tu?
Kwa ajili ya suti ni hayo tu.
Okay, ndugu mtazamaji, usikose kufuatilia vipindi hivi ambavyo vinaruka katika chaneli yako ya Omix TV Online ndani ya kipindi chako cha Men Wearing Decoration. Fuatilia, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na kusihi tu kama bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe na kubonyeza kengele hapo ambayo itakujia chini ya video yako. Mimi sina la zaidi, labda bosi una la zaidi lolote?
Mimi nalo la kuongezea kwa wasikilizaji kwamba wewe unaangalia video hii au unasikiliza video hii, Kuanzia sasa hivi kwamba ukisikia unahitaji kushona suit, kushona kaunda suit, kushona suruali, kushona shati, kushona fulana Nigeria style, basi usichelewe. Fika Mchina Getini kwa namba za simu wasiliana sisi kupitia Zantel ya 3 84 78 17 na kupromise hautojutia kuitafuta Suit Zanzibar.
Zaidi mpaka hapo tulipofikia, na kutakia siku njema. Asante.